Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Nana Trending TV aho muherereye hose mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Uyu munsi rero nagarutse na habari.
Ni salama, tunasema salama.
Okay. Watu walikupenda ku kamera?
Sijue watu wengine wanaweza nipenda, watu wengine hawawezi nipenda, kwani wanasema pua yako ni sijue namna gani.
Kwanza alisema si huyu ni mwongo, mama yake sio Mnyamulenge nini na nini, na nikawambia Mnyamulenge ni mutu. Wambie kwanza balizani tulibadanganya.
Munyamulenge ni mtu na ni mambo ya politiki. Sasa mtu mwenye anajua kama mama yake iko Munyamulenge, walimubagua. Najua mama yake ni Munyamulenge, anapenda mama yake, walikubagua kwani mama ni Munyamulenge. Saa zingine baba anaweza kuwa Mushi, anaweza kuwa Murega, anaweza kuwa Mkongo, anaweza kuwa Mungala. Juu ya nini? Juu ya nini watu wanasema kama mtu mwenye alizaliwa na nani na Mtusi? Mimi nisemake Mtusi, mimi nasema Munyamulenge na Kongo.
Ndiyo.
Mimi generally mimi nasema Mtusi, lakini kuko Mtusi ya Rwanda, kuko Mtusi ya Burundi, kuko Mtusi ya Kongo. Ile mambo yote ni walikuwa kutuchanganya na politiki nani ya wazungu ya koloni walikuwa kutuchanga, lakini Burundi, Rwanda, Kongo, ile yote ilianza na wazungu. Watu walikuwa mi sijue history, minapasha enda ku history kujua kitu gani ilipitika pale, kwani hatuwe history sisi tuko wa kijana kufuatana na history. Sasa history inasema nini? Mambo ya mauaji ilianza namna gani? Kwani tunasikia kama Ubeleji ilifanya Kongo, Rwanda, Burundi. Sasa ile wakati Kongo, Rwanda, Burundi walikuwa wanatumika namna gani? Sasa leo iko Kongo, Rwanda, Burundi wala wako divise. Ilikuwa politiki, ilikuwa nini? Watu zamani walikuwa wanaishi pamoja. Mimi sijue Mtusi, sijue Muhutu, sijue Mushi, sijue nini. Tunaenda ku masomo, ni masomo moja, mnatoka kucheza kabumbu, mnacheza na kabumbu na watu wote, haujue kabila gani, haujue kabila gani. Ile mambo ilikuja tu na politiki ya mubaya ya kubagua, njoo inaleta mashida, njoo inaita mauaji, kwani politiki haikufanya mambo mzuri kutokana nani na nani na nani na watawala ya wanani wazungu walikuwa kugabula nani, walikuwa kugabula nani African, lakini mbele ya kugabula nani Afrika, makabila yote watu hawakuna jua makabila, walikuwa naishi pamoja.
Ndiyo.
Njoo ile mimi nawaza, njoo ile mimi nawaza.
Wakumbushe majina yako kwanza, kwa sababu alisahau.
Jina yangu nitarudilia, jina yangu iko compliqué. Jina ya Kikristo iko Gregoire.
Gregoire.
Jina yangu ya pili wanasema Mupakani.
Mupakani. Sio mupagani, mupakani.
Mwalimu yangu alikuwa ananiita Mupagani.
Ndiyo.
Mwalimu yangu alikuwa ananiita Mupagani.
Oh. Kwa juu jina iko compliqué. Mupakani Gregoire.
Ni mambo ya kanisa.
Mambo ya
Mupagani, mtu mwenye hasali nini, Haombake Mungu.
Haombake Mungu.
Wengine wanasema pakani, wengine wanasema ni jina yenye baba alinipatia, sijue kama ilitoka wapi. Wengine wanasema mupagani, mupakani. Unajua, wengine wanasema unajua ile jina inasema nini mupakani? Mimi nasema mimi Kongo fasi mimi natoka, nilizaliwa kama mipaka Bukavu, ukaenda Bukavu iko nani Ruzizi iko mtoni Kabambi. Inagabula nani inagabula Bukavu na Rwanda.
Ukaenda Goma, Goma hakuna mtoni yenye inagabula, hakuna mtoni yenye inagabula, ni bulongo tu.
Mhm. Mm.
Sasa tunaishi pamoja, watu wa tunasema muki Fransa extremist,
Mhm.
Extremist.
Mm.
Extremist ni mtu mwenye hawezi kuongea na mtu mwenye hana nani. Saa zingine mtu mwenye hawezi simulia naye, kwani nyinyi mko wa tofauti, ni ubaguzi.
Mm. Ndiyo.
Mimi siko extremist,
We haukwake na ubaguzi.
sikuwake na ubaguzi.
Mm.
Mimi naishi na wa extremist, mimi nawajua, mimi nasimulia na mtu, mimi najua huyu ni extremist, hawezi simulia na mtu mwingine mwenye hamufanane.
Mm. Mm.
Mtu mwenye wanasema Kongo tuliishi mambo, wanaona tu nani pua, wanasema huyu ni Mtusi.
Mm.
Lakini hapa mimi naishi Amerika, wanasema pua, pua yangu, wanasema eske pua yangu, wanasema Somalia,
Mm. Mm. Banakuita Msomali?
eske niko Msomalia?
Hapana.
Wanasema Ethiopian, eske niko Somalia?
Mm.
That is stupidity.
Wanakuita Ethiopia, Msomali na vile hauvipendi
That is stupidity. Stupidity ndio ile mambo inaleta mavita, kwani watu hawakwenda kwa masomo, eh?
kabisa. Mm.
Ile ni moja. Watu wengine hawakwenda kwa masomo.
Mm.
Ya pili, kuko watu walisoma lakini juu ya pesa, eh?
Mm. Mm.
Corruption, pesa, hawasema ukweli.
Mhm. Ndiyo,
Alisoma anajua mambo yote, lakini haseme kweli juu ya pesa.
ndiyo kabisa.
Mina
Mm.
mambo ingine tunasimulia hii. Mimi kwa wakati mimi naenda kukitana, mimi nalala, mimi nafuata information.
Mm. Mm.
Saa zingine
Mm.
misilale busingizi.
Ndiyo.
Njoo ile.
Okay. Sasa abantu bakurikiye Nana Trending TV, mulisema kama nilibadanganya, ase nishanje titre ya interview kwa jule sio Mnyamulenge, ase Banyamulenge wanajuana. Walisema kama tungemjua, angekuwa Mnyamulenge kweli tungemjua.
Mimi naweza cheka.
Okay.
Mimi naweza cheka.
Eh,
Mimi naweza cheka.
okay.
Tunakutana makazi hapa. Mimi nauliza mtu unatoka wapi Kongo?
Mm.
Anaweza kuwa Mnyamulenge, anaweza kuwa Muhavu, anaweza kuwa Mubembe, lakini mimi niko mtu wa kuishi na watu wote.
Mm. Eh, eh. Unaishi na watu wote.
Sasa wakati unasema iko Mnyamulenge haishi na Wanyamulenge.
Eh, eh,
Sasa wakati niishi hapa, sinaishi na watu.
eh. Mhm.
Unatoka wapi?
Mm.
Tunasimulia, lakini mimi watu wengine wanapenda niende huku ngambo hii, ubaki hii ngambo, wala uende ngambo ingine.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini mimi kufuatana na mambo tuliishi Kongo, watu walipenda nifanye politic.
Mm.
Niliwaelezea siwezi kufanya politic kana mimi niko, mimi napenda mambo ingine.
Oh, oh.
Mimi naweza fanya business lakini sipendi politic.
Kabisa.
Sasa wakati mtu anapenda uende hii njia, uende hii njia, unajua mama alikuwa Mnyamulenge, alisumbuka na shida gani?
Mm. Mm. Mhm.
Alisumbuka kwani kuko watu wenye hawapendi Wanyamulenge.
Ndiyo.
Sasa unaenda hii ngambo, ngambo ingine ya baba ya mjukuu nani, anasema hey, wewe uko Mnyamulenge, utaenda wapi?
Mm. Mm. Mhm.
Njoo ile mashida, njoo ile shida yangu.
Kabisa.
Mimi napenda niishi na watu wote. Sasa utaenda wapi? Unapenda watu wote, wengine wanasema hey. Sasa
Balisema kama Wanyamulenge wanakutanaka kumakanisa. Sasa na wewe haukwenda kumakanisa kwa juu bakujui.
njoo ile mimi narudilia.
Eh.
Mimi wakati nilifika hapa, nilienda kanisa ya Waamerika
Mm. Mm. Wazungu?
wazungu, nilienda kanisa ya Waamerika.
Eh. Mm.
One of them is like to this is Magdawa is Central.
Mm.
Central Central is it is they say is Central is what you say, Methodist
Ndiyo. Aha.
Church. They are different.
Ndiyo.
A Methodist church, they are different here.
Ndiyo.
I was going to worship to Central Methodist Church, lakini nilikuwa naikala kule, Wakongomani wanakuja.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Kulikuwa Mkongomani mimi namfamia Kapend, siwezi
Mm. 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 Usiseme.
tuko wengi hapa.
Mm.
Sasa nilikuwa naenda ku Methodist Church,
Mm.
Na Mkongomani. Sasa Mkongomani wakati alikuwa anaenda kunani Reconciliation of Church ni ya Wakongomani.
Ndiyo.
Reconciliation of Church, pasteur ni vitu yote ni Wakongomani. Nilikuwa naenda kule wanasema, "Kwa utusaidie. Kuya utusaidie huko Mkongomani." Nilienda kule, mimi nasema lakini niko na kanisa yangu.
Okay.
Methodist Church.
Okay.
Kama mnaipenda nitakuya tuimbe Lingala, tuimbe Kiswahili, manyimbo nini. Nilitoka kule juu ya kitu moja. Kwama leo, kwama kesho, kwama siku ya kufuata, kwani probleme nini?
Ndiyo.
Hakuna pesa ya kulipa fasi yenye mnaikala. Sasa mimi naona, mimi napenda vitu yenye tunasema Swahili ishanipotea, vitu ya kudumu.
Okay.
Leo kesho nini nini. Leo mnaikala hapa, kesho mnaikala hapa, kesho sipendi ile. Ndio maana nilitoka.
Ndiyo. Na tena wakasema hao Munyamulenge hajue lugha ya Kinyamulenge. Wote wanajuaka lugha yao.
Ile inafuatana na family.
Na familia gisi mlikuwa.
Ile inafuatana na family, nafasi mliishi.
Mliishi.
Ukaenda Bukavu, ukaenda Goma, ukaenda Kinshasa, watoto wanacheza pamoja. Hawajue malugha ya baba wala ya mama. Kwani mimi sikuzaliwa mu nani, tunasema nini? Village. Nilizaliwa mgini. Sasa watoto wa mgini utasimulia lugha gani? Na kitu ingine, baba iko kabila fulani nani, utasimulia lugha gani?
Rero abantu bakomeje gukurikirana na Trending TV, murabona ko Mzee Gregoire namugaruye, yisobanuye. Njyewe ntihakagira abantu bavuga ngo watubeshye, ngo ntabwo ari we, namuzanye kugira ngo basobanurire we wenyine ubwe. Mzee, batakuelewa, batakuelewa. Na tena waliuliza kwa jua nini Gregoire hakutafuta mwanamke.
Mimi naweza cheka, mimi naweza cheka. Ha. Unajua mambo iko mingi. Mtu anaweza simulia mambo kidogo, kwa mambo ingine anaweza ficha. Kwani inaweza kuwa problem. Lakini mimi niko mwanaume. Haiko mambo ya hapa Amerika ya mke na mke, bwana na bwana. I got my tradition, my culture. African iko bwana na bibi. Njo ile. Lakini mimi niliishi Congo. Nilikuwa na girlfriend.
Ulikuwa na girlfriend. Aha. Sasa unaona nikutafutie mke, Gregoire. Mke muoe kabisa muishi.
Ni mwanamke gani? Ni mwanamke mzuri anaogopa Mungu wala namna gani?
Ni mwanamke mzuri tena anaenda kukanisa na niko na Muislamu, we njo utakamata umoja kama Muislamu.
Siwezi oa Muislamu.
Kwa nini?
Kwani iko unasema culture. Muislamu iko na culture yake. Mkristo iko na culture yake. Iko tofauti. Sasa siwezi. Unaweza tafuta mwanamke lakini mimi nakuwa straight.
Sasa ule Mkristo?
Mimi niko Mkristo.
Nikutafutie Mkristo?
Unitafutie Mkristo.
Kuna mtu atakuja kwa kamera aseme, "Munitafutie huyu bwana namtaka kabisa."
Lakini
Wanakujaka? Hawezi oa mtu mwenye kwa Afrika.
Mimi sibague. Mimi naweza oa mzungu. Mimi nawapenda kwani wao ni watu wenye wakati unamuoa, haiko mtu mwenye atakuletea mashida ya family.
Tafutie bibi. Umulete huko Amerika, muishi hapa au muishi Afrika.
Angalia, sisi wote tuko Afrika, tunaishi hapa. Kwa watu walienda Afrika, wanaleta, wanaoa, mwanamke wa Afrika anafika hapa, he change.
So,
Ana change. Tunaishi hapa, watu wengine divorce, separation. Mwanamke anaishi pembeni ya nini? Wakati unasema niko Afrika, tradition, culture, unamleta kule, unamlipia bia avion, unamlipia mambo yote, anafika hapa, ana change, ana change. Nini inafika? Mnaachana. Wewe unabakia kama makosa ilikuwa yako, unaanza kulipa nani? Child support. Ile mambo ya child support hatujui Afrika.
Ndio.
Mimi naogopa ile mambo, mimi nakamata wakati yangu, Mungu atajua mke gani nitaoa.
Mungu atasaidia, atakupatia mke mzima kabisa. Mke mwema.
Abakunzi ba Nana Trending TV rero, murabona ko Gregoire yaje kwisobanura. Reka tubasezere, hanyuma nawe ajye kurya akanyama twaje gusangira nawe. Mukomeze mugire ibihe byiza, mukore subscribe. Bye bye.